Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa, murwa na barabara ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulisha matukio tofauti tofauti. Yawezekana ikawa ni mara ya kwanza leo hii unatutembelea katika familia hii, basi unakuwa ni moja kati ya sehemu ya zaidi ya watu laki wanaoungana hapa kwenye kupata habari moto moto kupitia Hatua TV. Bonyeza maandishi mekundu yameandikwa subscribe hapo chini mkono wako wa kulia, kisha gusa alama ya kengele twende sambamba kabisa. Kwenye upande wa burudani, Harmonize amezidi kuumiza vichwa vya wasanii wengi sana ambao wametangulia, lakini pia amezidi kuonyesha uwezo wake kwa kiwango kikubwa sana. Safari hii kakutana na mawe ya kutosha, lakini bado ameamua kusimama. Juzi kati hapa alikuwa na moja kati ya onesho akiwa anamsindikiza Koffi Olomide kutoka pale nchini Kongo katika moja kati ya utumbuizaji wa kinywaji kimoja hivi, ilikuwa ni ufunguzi wa mashindano ya mpira wa miguu. Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti kwamba hongera Safari Cup ambayo imeanzishwa hivi karibuni. Now I know bad boy can do it alone this stadium. I'm not here to promise shit but see you on October. Hii akimaanisha kwamba kwa lugha yetu adhimu ya Kiswahili kwamba hongera hao walioandaa hilo tamasha, huku akisema sasa kijana wenu kwa 100% anajua kwamba anaweza akafanya hili peke yake na hayuko hapa kwenye kuahidi chochote chenye upuuzi isipokuwa mkutane mwezi Oktoba, kwa maana mwezi wa 10. Sasa hii ni moja kati ya taarifa ambayo Harmonize anakuja kuwaeleza mashabiki zake Konde Gang FC kwamba mwezi wa 10 ataandaa tamasha ambalo atasimama mwenyewe Benjamin William Mkapa. Jina moja baya liliachagwa kutamkwa lile la shamba la huko, atasimama mwenyewe. Kuna comments kibao ambazo wamepita pale, akiwemo Fina, moja kati ya kina dada ambao wanafanya vizuri zaidi nchini Tanzania, alisema Konde lazima aheshimiwe. Lakini pia kumekuwa na MC Mboneke mwenye alipongeza na watu wengine kibao. Sasa moja kati ya comment ambayo nilitaka tuijadili ama tuizungumzie kidogo hapa ni hii hapa. Huyu jamaa akasema, Makonde, kilichosalia saizi ni kikohozi na mambo mengine. Kujaza huo uwanja si kitu rahisi. Endelea kufanya shows katika kumbi ambazo ni sawa na club, lakini kujaza uwanja hasa huu wa Benjamin William Mkapa sahau. Tunajua kabisa Harmonize ni moja kati ya watu ambao wanaisimamia Konde Gang FC, lakini pia competition yao kubwa ni WCB. Unadhani moja kati ya hii comment ambayo inasema Harmonize kwa sasa kuijaza Benjamin Mkapa kwa show ya peke yake hatoweza, ina usahihi kiasi gani ama haina usahihi kiasi gani? Sababu zipi mzee unadhani zinaibeba? Je, ni kweli ana uwezo wa kujaza ama hatoweza? Kwa nini?
Yeah, bila shaka naweza nikasema Harmonize uwezo wa kujaza Benjamin Mkapa upo kwa 100%. Ni kwa nini upo kwa 100%? Kama ulivyozungumza mwanzo kwamba Konde Gang kumekuwa na combination kubwa sana na Wasafi na WCB. Kwa maana kwamba ukimtoa WCB, mmoja kati ya wasanii ambao wanatazamwa kwa kipimo kikubwa sana ni Harmonize ambaye anaunda ile lebo kubwa sana ya Konde Gang. Harmonize tumeshuhudia matamasha mengi sana akifanya akiwa na watu wengi sana, lakini pia tumeshuhudia show zake nje ya Tanzania akiwa na watu wengi sana. Leo sidhani kama kuna kitu ambacho kinaweza kikamzuia Harmonize kushindwa kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Mi bila shaka Harmonize ni msanii mkubwa mpaka hapa alipofikia. Harmonize ni msanii ambaye anapendwa na watu na mashabiki wa mziki wa Bongo Flava kutokana na kazi zake ambazo anazifanya. Lakini pia Harmonize nina uhakika 100%, 100% kwamba Benjamin Mkapa anaenda kuijaza kutokana na ubora wake ambao anao sasa hivi.
Okay. Kwenye hizo posti nilipita Baba Levo alimock bwana kwamba yeye ameacha kutania watu, lakini Benjamin Mkapa design kama ilipwaya hivi. Wengine wanasema Harmonize ilipwaya kwa sababu hakuipa promo show kwa sababu haikuwa ya kwake, iliandaliwa na moja kati ya kampuni. Unadhani kuto kupewa yeye kama mwandaaji mkuu ndo imesababisha matokeo ya watu kutojitokeza zaidi Benjamin Mkapa?
Yeah, naweza nikasupport hivyo kwa sababu umezungumza kwamba Harmonize alishindwa kuijaza ile Benjamin Mkapa ilipwaya. Moja kwa moja mimi nafikiri yeye kama yeye upande wake kupewa promo, lakini pia mtu ambaye alipewa promo ni mtu ambaye alimpokea ambaye ni Koffi Olomide kutoka DRC Congo, lakini alifika pale Harmonize akupewa promo.
Baba Levo. Baba Levo ni moja kati ya wasanii ama ni moja kati ya machawa ambao walikuwa hapatani na Harmonize mpaka amekuja kufunguka. Mimi nafikiri ni real kabisa kwamba ina usahihi mkubwa kabisa ndani yake kwamba akupewa promo. Yeah, bila shaka.
Sawa. Na nadhani tuna jambo la kujifunza hapa. Tunazungumza na kuwatetea mara nyingi sana hawa watu. Mwisho wa siku mambo yanakuja kuharibika. Hii issue watu wanasema hawamwamini Harmonize mpaka atende, kwa sababu ni mtu ambaye anakuwa na ahadi nyingi, lakini kutimizwa zinakuwa ni ngumu. Tukiachilia mbali Harmonize, turudi kwa wasanii wetu na game yetu kwa ujumla. Unadhani kitu gani ambacho asilimia kubwa ya wasanii wanatakiwa kujifunza ama kuachana nacho kabisa ili kuondoa hizi tunasema promises ambazo hazitimizwi, ahadi ambazo huwa hawazitimizi kwa wakati? Kipi kifanyike?
Yeah, bila shaka umezungumzia hadi zile ambazo zinakuwa za uongo. Ni kweli kabisa wasanii wa Bongo ni watu ambao wakiishi kwenye fake promise kwa siku zote, na nikwambie tu kwamba kitu ambacho kinadidimiza wasanii wa Bongo ni kuishi kwenye fake promise. Mtanzania naweza nikasema ni mtu mshamba sana, lakini akaja kugundua kwamba unampiga kamba, ni mtu ambaye anakupunguzia maksi ya kukuamini. Lakini kuna vitu vingi ambavyo vinarudisha vinavunja sifa ya ukweli kwenye game la Bongo Flava. Moja kati ya kitu ambacho kinavunja ukweli kwenye bongo la Bongo Flava ni ile kuto kuongea ukweli, kile kitu ambacho unaambiwa Tanzania kwamba mimi nitakuwa na show hivi na hivi, lakini mwisho wa siku unaleta zile projo. Bila shaka zinakupunguzia max ukiwa kama msanii. Lakini pia tukiachana hivyo vitu, nafikiri kitu kingine ambacho nataka nikilenge, hicho kitu huwa kinazungumza sana, hata serikali yetu ya Tanzania huwa inagusia sana kwa msanii, kwa sababu msanii ni brandi, ni brandi. Kwa kuna baadhi ya vitu nitakiwa uachane navyo. Mi bila shaka kuna wasanii wa Tanzania, wasanii wa Bongo, kuna vitu vingi sana ambavyo wanatakiwa kujifunza wao kama wao, kwa sababu siku zote kujifunza lazima umtazame mtu ambaye yuko mbele yako. Of course, naamini bila shaka ukibaki wewe kama wewe huwezi ukajifunza, ukijiaminisha kwamba mimi ni msanii najua hivi basi kwa sababu ni msanii nimeonekana kwenye mitandao fulani fulani, alafu kazi zangu zinafuatiliwa, huwezi ukajifunza. Lazima ujifunze kwa watu ambao na performance nzuri international zaidi, ili uweze kujifunza zaidi. Kwa kuna vitu vingi ambavyo unastahili kujifunza, japo nimeelezea kwa vichache.
Okay. So moja kati ya kitu ambacho kama nimempata Bwana Friday hapa, anajaribu kuzungumza kwamba lolote jema lapaswa kuigwa katika mazingira hayo. Ina maana bado wasanii wetu wana mambo mengi ya kujifunza na bado wana nafasi kubwa ya kufanya makubwa zaidi endapo watajifunza. Leo ndani ya studio tulikuwa na moja kati ya presenters wakali na wakubwa kabisa nyanda za juu kusini, anaitwa Friday. Pita kwenye mitandao yake ya kijamii yote anatumia kama Friday nani mzee?
Mwaikunda. Friday Mwaikunda.
Okay, Friday Mwaikunda.
Unaweza ukanipata tu Friday Mwaikunda au andika the best presenter in town. Unanikuta pale Friday Mwaikunda, mwamba kabisa.
Haya bwana, unajua kabisa presenters wa entertainment ukiwapa nafasi bana. Anaitwa Friday Mwaikunda, MWAKIT KUNDA Mwaikunda. Nadhani unaweza ukapita IG, unaweza kukutana na kazi zake, ukamfollow pia ukazidi kusupport. Tutakuwa naye kwenye baadhi ya topics ambazo tunahitaji mijadala kama hizi. Hii ni Hatua TV with you everywhere.